Jambo jingine ambalo linasaidia kulainisha moyo, tadhakkurul maut, bal kathratu tadhakkuri maut, kukithirisha kukumbuka mauti. Mara kwa mara tunatakiwa tukumbuke mauti na tukumbuke sakarati maut, ugumu na uchungu wa mauti na ukali wa mauti. Mtu anapokumbuka mara kwa mara jambo hili, moyo wake unakuwa laini kwa taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake unakuwa laini kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anakumbuka maut na sakarati maut. Fi al-Bukhari an Aisha radhiyallahu anha qalat inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifo chake ilikuwa mbele yake kuna rakwa fiha ma, ndoo ndogo ambayo ina maji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faja'ala yudkhilu yadayhi fil ma, akawa anatia mikono yake miwili katika maji hayo, halafu na kufuta uso wake na kusema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarat. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo, la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarat, mauti yana machungu, mauti ni makali. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha Allah, mtume bora kuliko mitume wote, anasema hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akainua mikono yake na akasema fir rafiqil a'la, kisha roho yake ikachukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kukumbuka sakaratil maut ni jambo linalainisha moyo wa kila mtu. Mara kwa mara tukumbuke mauti, na ndio maana Mtume sallam anasema akthiru dhikra hadimil ladhat almaut, kithirisheni kukumbuka kivunja starehe mauti, kithirisheni. Kadhalik katika mambo ambayo yanalainisha nyoyo ngumu, ziyaratul qubur, kuzuru makaburi, jambo la sunna iliyoachwa mina sunani almahjura, katika sunna tulizoziwacha ni sunna ya kuzuru makaburi. Hili jambo linalainisha nyoyo, jambo la kuzuru makaburi na kufikiria wale waliokufa waliozikwa kwamba walikuwa hai kama sisi, wanahudhuria salawat, wanakwenda huku na kule, yakuluna mimma ladha wa tab, kufikiria walivyokuwa wale waliokufa, walikuwa vipi duniani, walikuwa na starehe zao, walikuwa na mali zao, walikuwa na watoto wao na wake zao, wamewaacha duniani, wamezikwa pale. Kufikiria jambo hilo kuna lainisha nyoyo, na kufikiria kwamba hum sabiqun wa nahnu lahiqun, wao wametangulia, sisi tunawafuatia wakati wowote. Kufikiria jambo hilo kuna lainisha nyoyo. Lakini hatutaki kuzuru makaburi kwa sababu ya dunia, tusije tukakumbuka mauti. Tunafanya mambo yetu ya dunia, hatuendi kuzuru makaburi, ndiyo ukweli. Tusije tukakumbuka mauti tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ziyaratul qubur ni jambo linalainisha nyoyo zilizo ngumu. Fi sahihi al-jami' an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha فإنها ترق القلب وتدمع العين وتذكر الآخرة ولا تقولوا هجرا. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, fahamuni sasa hivi yazuruni, zuruni makaburi, fa innaha turiqul qalba, kwani ziara hizo zinalainisha moyo. Kuzuru makaburi kunalainisha moyo na kunatoa machozi macho na kuna kumbusha akhira. Wala taqulu hujra, msiseme maneno ya batil kule makaburini, msiseme maneno ya batil mkenda mkawaomba maiti. Badala ya kuombea maiti nyinyi mnawaomba maiti. Msiseme maneno ya batil kule makaburini. Kwa hiyo ziyaratul qubur, kuzuru makaburi ni katika mambo ambayo yanalainisha nyoyo zetu.